Endelea nacho na hapa nakupa tofauti sasa kati ya Binance pamoja na MetaMask. Niangalie vizuri, angalia vizuri ili uweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea na usikurupuki. Angalia vizuri tu. Kila kitu utakiona kinavyofanya kazi. Sasa hapa nipo kwenye sehemu ya authenticator. Hii ni Google Authenticator yangu. Sijajua kama umeshaweka na wewe yako two factor authenticator. Sio lazima utumie Google Authenticator. Wewe unaweza ukatumia hata kwa njia ya SMS. Unakuwekea SMS pale wanakutumia. Kwa hiyo mimi zangu hizo hapo unaona nazo nyingi sana. Na Binance yangu ni hii. Ngoja niangalie hapa kama nitaweza kunini. Okay, imeshakubali. Naingia kwenye Binance, nimeambiwa niweke hapa hizi kodi. Na paste na submit. Hapa naingia kwa sababu niliweka nani mbili za kuweza kuingia kwenye nani yangu, kwenye security feature yangu. Okay, success imekubali, hiyo imefunguka. Kwa hiyo nisikilize vizuri ili uelewe, nisikilize vizuri na uangalie vizuri, yani usichanganye. Nataka uelewe kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni Binance. Binance yenyewe ina vitu fulani. Cha kwanza, angalia hizi za chini. Yaani nikufanyie hivi ili uweze kuelewa. Umeziona hizi za chini? Hii kuna wallet, kuna sehemu ya kucheza future, kuna kutrade, kuna sokoni na home. Hii home ndio ukurasa ambao tupo. Tumeelewana? Yes. Kwa hiyo nikisema MetaMask wallet au nikisema Binance wallet, nachomaanisha ni kwenye hii Binance humu ndani, lakini Binance humu ndani wana nini? Wana wallet. Wallet yenyewe ni hipi? Wallet yenyewe ndiyo hii hapa ambayo naweza nikahifadhi pesa zangu. Lakini hii Binance yenyewe ni decentralized. Maana yake lazima niwe na verification, yani lazima nitume vile vitu vyangu. Mfano, na kuonyesha notification ambazo nimepewa uone kitu ambacho kipo. Hii login attempt, login attempt, new device haina shida, ngoja. Umeona? Kwa mfano, umeona hii tarehe 10 mwezi wa 3. Notice account restricted, get verified. Sawa? Kuonyesha hii hapa. Nimeambiwa ni get verification ili niendelee kuendelea. Mimi nilikuwa nafanya kila kitu changu vizuri. Ila nani yangu inaonekana ipo sehemu nyingine. Yaani ipo nchi nyingine. Kwa ile nchi inahitaji mimi nitoe verification tena. Kwa wao wamepata suspicious, ndio maana wameniambia account yangu imekuwa restricted mpaka niweke hizi verification. Kwa mfano hata ukiangalia hapa naambiwa nifanye nini? Ni get verification. Umeona? Kwa kuwa Binance yenyewe ni kampuni. Kwa hiyo kampuni zinatakiwa zifuate masharti ya nini? Ya za baadhi ya serikali. Kwamba kama inataka kupata vibali vya kuendesha shughuli za kifedha, lazima wale watu wanaohusika mule wajulikane. Ukienda kwenye Remitano ipo hivi hivi. Ukienda account nani, zamani hao walikuwa wanakuruhusu hata nani mbili ufanye. Hizi nini hizi? Bitcoin mbili unaweza kuruhusiwa. Lakini sasa hivi wametoa iko kitu. Kwa hiyo Binance ni centralized wallet. Kwa nikimaanisha centralized wallet nakwambia hiki kitu cha hapa chini. Haya, tuingie kwenye hiyo wallet yake. Hii hapa sehemu ya chini huku mkono wa kulia. Nabonyeza, tunaingia kwenye wallet. Kwa hiyo Binance ni soko la kubadilisha coin na vile vile unaweza kutunza coin zako. Kwa hiyo maana yake nimeingia hapa. Huku ukiangalia juu kuna overview, kuna spot, kuna margin, kuna future na peer to peer, sehemu ya kununulia. Sawa? Kwa hiyo hizi zote ni wallet. Kuna wallet moja hapa haipo. Kwa kweli itaonekana ipo kati ya spot na margin. Haipo. Ile ambayo ukinunua kwenye peer to peer au P2P ndio inakuja kuonekana. Kwa hiyo si umeona hii portfolio yangu jinsi ilivyo. Hii ndio portfolio yangu mimi hapa. Umeona? Hizi hapa. Lakini naweza nikaingia kwenye hiyo ni overview, nikaingia kwenye spot. Kwa kwenye spot hapa ndo nitakutana na coin zangu almost zote. Na kuna watu wengine huwa wanacheza future. Kwa akija kwenye future, kwa sababu zile coin lazima uzitoe huku. Ukitaka kucheza future unazitoa hapa kwenye spot, unazi transfer, unazipeleka huko kwenye future. Tumeelewana na hisi. Sawa? Hii ni Binance. Yenyewe maana yake ni nini? Huwezi kutoa coin humu bila kuwa na verification. Yaani lazima ujulikane.
Kwa hiyo hii inaitwa centralized. Centralized maana yake ni kile kitu ambacho kuna mtu anakimiliki. Na ubaya wake wa hivi vitu, hii kampuni ikifilisika, maana yake huwezi kutoa coin humu ndani. Hawa wana uwezo wa kuzuia coin zako. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa nani mkubwa sana, alizuiliwa coin zake muda mrefu sana. Kwa hiyo akatafuta wale wawakilishi wa Binance Tanzania, maana yake wapo saizi wana nani nyingi, yani East African short hata Tanzania wapo. Ndio akamsaidia kwenye hili tatizo la account. Kulikuwa na vitu gani sio wanafanya. Kwa hiyo alimzuia almost miezi 5 asitoe hela yake. Umeona shida ya nani eh? Ya hizi centralized. Lakini kule kwenye MetaMask au nani zozote ambazo ni decentralized, hiki kitu hakipo. Decentralized hauwezi kuzuiliwa kutoa pesa. Shida ya decentralized ambayo ni kama MetaMask, shida yake ni moja tu, ni kwamba hacking. Yani inabidi uwe makini sana uingie kwenye site ambazo ni nzuri. Ukiingia kwenye site ambazo sio, unaweza kukuta unapoteza hela yako. Huku kupoteza hela yako, labda hii kampuni ifilisike au ikufungie usiweze kutoa hela yako au ufanye kitu chochote kile. Shida ndo ya hizi sehemu. Ndo maana nikiwa nakufundisha zile sehemu mbili, kwamba baadhi ya coin utanunua huku, kuna baadhi zingine utanunua kule. Kuna baadhi ya coin ambazo inabidi uwe nazo kule. Kwa mfano Aave down hizo nini zote. Haya, kwa mfano mimi nimenunua coin yangu. Kwa hiyo utakuta hapa ipo. Yaani hapa mwanzoni kabisa lazima iwepo. Sawa? Ehe. Kwa mfano sasa nasema nataka labda USDT, ngoja. Ngoja nikuonyeshe kitu. USDT au BSD. Umeona hizi? Tether USDT hii hapa ya kwanza hapo unaingia. Umeona? Sasa nasema mimi nataka hii USDT yangu niipeleke kwenye akaunti yangu ya nini? Nataka niende kuipeleka kwenye akaunti yangu ya MetaMask. Kwa hiyo nitakachofanya, nitafanya hivi, nisikilize vizuri nitakachofanya. Nita withdraw. Ili neno liliandikwa withdraw hapa, mimi ndo nitakachofanya, nita withdraw. Umeona? Hizi ni sehemu za kutrade tu, anakuambia utrade na pia zake hizo. Mimi nitaenda ku withdraw. Kwa hiyo nitakachofanya, nitabonyeza withdraw. Sawa? Nikibonyeza withdraw hapa inaniletea. Umeona? Inaniletea press wrong kuweka hiyo nani yangu, na hapa nataka niangalie smart chain ambayo nitakayoitumia ni ipi. Sijui umeelewa? Kuna Avalanche, Avax, BNB, Bitcoin, kuna Ethereum, ERC20. Kwa hiyo sisi mara nyingi tunatumia hii hapa BEP20 ambayo ni BNB Smart Chain mara nyingi. Na hapo umekwambia fee yako ni 0.29. Sawa? Kwa hiyo kuna Polygon, kuna Solana. Umeona hizi zingine hizi fee zao. Umeona kwa mfano Ethereum fee yake umeona $4, maana yake Ethereum ni kubwa ndio maana hatuitumii. Lakini Polygon ni 1, Solana ni 1, Tron, tena Tron kidogo wamepunguza siku hizi ni 0. Hii inaitwa TRC20. Umeona? Kwa hapo wewe mwenyewe utachagua nani smart chain ipi ni nzuri. Kwa sisi kwa kuwa kule tumeweka Binance, kwa tutabonyeza hii hapa. Umeona? Tutabonyeza hii afu tuta confirm. Umeona? Lakini huku juu sijaweka wale. Kwa hiyo nitakachofanya nafanya hivi. Natoka hapa naingia kwenye MetaMask. Nakuonyesha vizuri. Sawa? Naingia kwenye MetaMask. Nikiingia kwenye MetaMask nitakachokifanya, angalia, nikiingia kwenye MetaMask. Kwa kwenye MetaMask hii ni decentralized, haihusiani na kule. Kwa mfano huku MetaMask ni wallet kama wallet yako wewe. Lakini kama nikitaka kununua kitu, maana yake lazima niende kwenye soko ambalo nalo ni decentralized nikanunue coin. Kwa hiyo lazima either niende, umeona? Kwa hapo umeona hizi zimekuja hapa. Kwa hiyo mimi nitakachofanya, naweza nikabonyeza sehemu ya kureceive au naweza nikacopy hii nani wallet yangu. Umeona? Nimecopy. Umeona nilivyocopy? Nimecopy. Kwa nilivyocopy nitakuja tena hapa. Nitatoka nitaingia hapa kwenye Binance yangu. Umeona? Nikiingia kwenye Binance yangu sasa, nahisi unaona ninakachofanya hapa ili uweze kuelewa. Nikiingia kwenye Binance yangu, kwa kweli nilikuwa nimeshanunua. Umeona? Nikiingia kwenye Binance yangu inakuja hapo. Itakuja hapo vizuri tu. Nakuja kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitaipaste hapa. Kuipaste maana yake hapo imekwambia long press to paste. Mimi nitabonyeza hapa kwa nguvu, alafu nitapaste. Umeona hiyo? Hiyo ndo wallet ni address yangu. Lakini Hii address ipo kwenye network gani? Kwa nitabonyeza hapa. Kule tumetoka kwenye Binance. Ile Binance inaitwa BEP20. Hii hapa ni BEP20 Binance. Ethereum ni ERC20. Kwa tunabonyeza pap na confirm. Unaona? The network you have selected is BSC. Please ensure that the withdrawal address support Binance Smart Chain Network, ambayo kule ni Binance yetu ile ile. Umeona? You will lose your asset if chosen platform does not support retrieval. Kwa hiyo kama hiyo smart hiyo nani yangu isiyo, maana yake iko kitu. Kwa hiyo minimum ya kutransfer ni ngapi? $10. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa. Naona iandikie. Okay, nitaandika $10 kwa mfano. Umeona? You will get $9.72. Kwa nini? Kwa sababu transaction fee ni 0.29. Umeona? Lakini kumbuka kwamba mimi sina nini? Sina hela huko, kwa hiyo siwezi kutransfer. Kwa hiyo nikibonyeza withdraw pap, imeniambia insufficient fund, siwezi kuweka. Nikibonyeza withdraw hapo haitonikubalia. Kwanza itatuma message kwenye email yangu. Kwa hiyo inabidi nitaenda kwenye email yangu nita nani. Kingine nitakuja hapa kwenye Google Authenticator yangu, mimi kwangu mimi Authenticator. Kama wewe umenania kwenye simu, kwa hiyo itakutumia namba kwenye simu. Kwa hiyo utafanya verification mara mbili ili hela iende kule kwenye MetaMask. Sawa? Iende kwenye MetaMask. Lazima ufanye verification mara mbili. Mimi hii siwezi kwa sababu sijaweka hela huko. Sawa? Na hisi unakuwa umenielewa. Kwa hiyo kitakachotokea ni hivi. Nitakuja hapa kwenye hii authenticator yangu, kama kwa mfano kama hii Binance, kwa nita click hapa, nitakopi, nikikopi nitaenda kule kwenye nani, nitakopi hiyo, nitakuja tena hapa kwenye Binance, nitakuja nitaiweka na kule kuna kodi watanitumia kwenye email, nitaenda nitazichukua zile kodi nitaziweka hapa. Una zote mbili ndani ya dakika moja. Ikipita dakika moja inajireset tena, utaanza tena upya. Kwa hiyo inabidi uwe very fast. Kwa hiyo nitakuja mimi kwenye MetaMask yangu. Sawa? Niangalie vizuri ili uweze kuelewa. Nikija kwenye MetaMask hii hapa haijalishi ni coin gani, coin karibia zote unafanya hivi hivi. Ile network ni BEP. Kwa hiyo network yako utaikopi kama ilivyo kule, utaibadilisha itakuwa BEP. Binance BEP20. Ili ya kwanza kabisa usichanganye na nyingine. Kwa hiyo kitakachotokea ni hivi. Nikija huku kwenye MetaMask, kitakachotokea, nisikilize vizuri na nielewe ili usichanganye. Ile coin itaingia hapa ndani ya sekunde kadhaa tu huwa zinaingia. Zikiingia hapa, lakini si unaona mimi sitoiona. Sitoiona kwa sababu gani? Sitoiona kwa sababu hapa mimi sina coin zingine, sija add. Kwa hiyo lazima ni add token hii hapa chini. Umeona? Lazima ni add nini? Ni add token. Kwa hiyo kwenye ku add token kuna option mbili. Unao uwezo wa kuandika ile token yako, au option nzuri zaidi token address. Sijui umeelewa? Token address unaipataje? Unaweza ukaingia humu humu kwenye ile nini, afu ukaigonga ikaja moja kwa moja. Au yani option yake ni hivi. Naweza nikafanya hivi, nikagonga hapa juu, ikaja hii, nikaingia kwenye browse. Umeona? Nakuelewesha ili uelewe. Naingia kwenye browse. Nikiingia kwenye browse, nitabonyeza tena hapa juu na browse. Nitaandika. Naandika coin, hivi coin market cap au coin gecko? Coin gecko, ngoja tuingie coin gecko. Ngoja tuingie coin gecko. Hata coin market cap unaweza kaingia. Ngoja tuingie coin gecko. Coin gecko huwa inakuwaga rahisi sana. Kwa hiyo nitaingia kwenye coin gecko humu humu. Maana yake hapa sijatoka ndani ya MetaMask. Lakini unao uwezo wa kwenda kutoka ndani ya MetaMask ukaenda kule nje. Na hisi unanielewa ninavyoongea hivi. Nao uwezo wa kwenda kutoka nje ya MetaMask wallet. Sawa? Okay. Hii imekuja PancakeSwap, haina shida, ngoja tu nani tena. Coin Gecko. Hapa. Coin Gecko. Hiyo tuangalie. Hii MetaMask hii nani yao kidogo inakuwaga very slow. Kwa hiyo wewe utaangalia mwenyewe utatumia ipi. Unaweza ukatumia hii ya ndani au una uwezo wa kwenda kwenye browser yoyote ile, ili mradi tu upate ile smart contract. Mimi humu kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa, uone nitakachotaka, nitakachofanya. Kwa hiyo hapa mimi nitaandika USDT pap. Mshoti ile inakuwaga pale mwanzoni tu, hii hapa. Umeona? USDT umeona hii? Hii hapa. Hii ni USDT. Kama nataka ni USDT. Kwa hiyo ukija hapa inakuonyesha Ethereum, alafu okay, cookies.
Alafu ukibonyeza hapa zinakuonyesha Polygon, Huobi na BNB Smart. Umeona BNB Smart Chain? Kwa mimi nitakachofanya nabonyeza hiki kinini, add to MetaMask, ndio iko nakibonyeza pap. Add to MetaMask, sawa? Nataka niangalie je ita add. Kama itazingua, kama itakuzingua yani kwenye kuadd kwenye MetaMask itazingua, utabonyeza tena hapa. Alafu una copy. Yaani hapo ukibonyeza hapa, hii uwe na copy mara nyingi hapa pap. Ehe, umeona imesha copy. Umeona? Kwa ikisha copy mimi nitarudi hapa. Sawa? Naingia kwenye wallet. Umeelewa? Naenda kwenye kuadd token. Na hisi hapo utakuwa unanielewa zaidi. Naenda kwenye kuadd token. Add token. Token address hapo juu nita click, nitaipaste pap token address. Umeona hiyo token address nilivyoipaste? Umeona? Haya. Narudi hapa chini. Narudi mpaka hapa chini. Naangalia haijaja mpaka sasa hivi. Sawa? Hebu tuangalie kwa nini haijaja. Hii 0x ngapi ngapi? Hebu tuje hapa. Haipo. Maana hapa lazima ikulete. Yes, hii hapo. Umeona? Imekuja na kakaa kidogo tu lakini nakuletea. Umeona USDT symbol, token precision hiyo 18, kwa mimi nita add. Umeelewa? Kama itashindikana kwa huku, unaweza ukaingia hata kwenye browser yoyote. Nikisema browser yoyote unaweza ukaenda hata nje. Kwa nita add token hapa. Pap. Nita add token. Bado add token. Yes. Ngoja tuangalie kama imekuwa added hapa. Yes, umeona? Kwa hiyo ikiwa hapa, maana yake sasa ile coin ikiingia utaizikuta hapa kwa sababu token yako imeshaongezeka hapa. Sijui umenielewa nahisi. Hapa yoyote ile, hata kama uta BSUD, hata kama BNB, zozote zile zinakubali kuingia huko. Kwa hiyo utakachofanya baada ya hapa sasa, umeshanunua USDT zako labda 10 au 50, zozote zile. Kama unataka kununua coin huku kwenye MetaMask wallet, hauwezi kununua kwenye hii wallet. Unachoenda sasa ndo utabonyeza hapa. Umeniona? Umenielewa? Nitaingia kwenye browse tena. Hapo sasa nataka niende kununua kwa kutumia MetaMask, lakini kwenye soko nje ya Binance. Maana ndio maana nimezituma huku. Hii huku hakuna mtu atakaye kuingilia, hakuna atakaye kufungia kitu chochote. Nitabonyeza hapa juu kwenye CoinGecko nibadilishe ili niingie kwenye nini? Sasa hapa mimi nitabadilika, nitaenda kwenye soko la kununua ambalo ninao uwezo wa kununua kwa kutumia MetaMask wallet. Kuna series fulani nataka nikutengenezee ya kununua coin zile ndogo anaita shitcoin. Lakini yani kule unaweza ukaenda kwa ajili ya zile kama wewe hauna nani zingine. Huwa sishauri sana kwa mtu ambaye amenini. Haya. Kwa mfano hapa. Kwa hiyo hapa mimi naenda hapa, naenda PancakeSwap. Kuna sehemu zipo nyingine. Umeona PancakeSwap hii hapa .finance, kwa sababu mara nyingi nimeingia. Kwa hiyo nitaingia hapa PancakeSwap. Nisikilize vizuri ili unielewe, nitaingia PancakeSwap. Kwa hiyo nikiingia PancakeSwap sasa kwa kutumia MetaMask, hapa nipo ndani ya MetaMask lakini nimeingia PancakeSwap. Maana yake sasa nao uwezo wa kununua coin nyingine kwa kuwa ile MetaMask yangu nimeshaitumia coin kutoka Binance. Maana yake Binance ndo kuna watu wanauza. Au kama unataka mtu akutumie mtu mwingine ambaye labda ni watu tunazungumzia wa mawakala, unao uwezo wa kumpa ile ile address ambayo tumeikopi humu kwenye MetaMask, ukamtumia yeye kwenye WhatsApp au wapi, ukamrushia pesa yako kwenye nini, yeye naye akakutumia huku. Lakini lazima ili kuiona lazima uongeze hiyo token huku. Haya, ingia kwenye PancakeSwap. Najua kwenye PancakeSwap kununua coin na nini, ili somo tumeshalifanya. Tumeshalifanya sana mara nyingi. Okay, tumeingia hapo. Umeona? Nimekuletea kufanyaje kuswap. Kwa hiyo sasa kama unavyoona, kama unakumbuka nilikwambia wewe una connect. Hii kuji imeandikwa connect. Kwa hiyo bado sija connect na nini? Na hii MetaMask yangu. Kwa nitabonyeza hapo connect nione kama itakubali. Maana yake huwa inasumbuaga muda mwingine. Maana muda mwingine huwa inasumbua hii kwenye connect. Mara nyingi ukiona imeconnect moja kwa moja inakuwaga rahisi sana, lakini kuconnect hivi inakuwaga na shida sana. Okay, haina shida. Tuachane na hiyo. Lakini utakuja kuconnect hapa. Kama itakuwa inasumbua, wewe mwenyewe utajua uta nani, unaweza kurefresh au kufanya chochote.
Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo hapa nitakachofanya sasa mimi ni very easy. Nitabonyeza kwenye hii BNB. Nikibonyeza kwenye BNB hapa nitaandika USDT, maana yake ndio coin ambayo ninayo humu kwenye wallet yangu, Tether USDT. Umeona hii ina symbol yake, utaibonyeza. Umeona? Kwa mimi hii ndio coin ambayo ninayo. Nazo ngapi? Sasa hapa lazima uwajulishe watu wewe unazo ngapi na unataka kununua za ngapi. Kwa labda mimi ninazo 10. Kwa hiyo hapa nitabonyeza 10, 10. Hizi hapa 10. Nitazibonyeza 10. Umeona? Nikishazibonyeza 10, kinachotokea ni nini? Nitakuja hapa tena. Ipo slow. Yes, okay. Hiyo hapo imekuja. Kwa hiyo nitakachofanya nini? Nitakuja hapa, nitabadilisha. Mimi nataka ninunue coin gani? Nataka ninunue keki au nataka ninunue kitu kingine? Kwa hiyo kwa mfano kama saizi keki bei rahisi sana, ndio maana umeona USDT 10 nimepata keki tatu. Hii keki moja ilikuwa inauzwa mpaka ilifikaga mpaka dola 40. Umeona? Kwa maana yake kwa tatu hapo ukizidisha 40 maana yake dola 400. Yaani kwa dola 10 tu hizi umeziona umepata tatu. Zidisha tatu mara 40. Yaani moja ilikuwa inauzwa dola 40 sio 45. Tatu mara 40. Kwa hiyo utakuta kama unapata 100 kama na ushare hivi. Umeona? Ambayo ukibadilisha wewe dola 10 yako itakutengenezea mahela mengi sana. Umeona? Kwa maana yake nikitaka hii coin ya keki nitaifanya hivi. Nikitaka coin nyingine yoyote ile nataka niweke huko kwenye MetaMask yangu, maana yake nitabadilisha hapo. Umeona? Kama unaniona vizuri. Yes. Kama kwa mfano mimi nataka ninunue labda Meta Hero. Nakumbuka kuna siku nilinunua Everdome, na wewe mwenyewe ulikuwepo uliona nilitumia ile nani. Kwa maana yake nitabonyeza hiyo keki, nitaenda kubadilisha hapa coin mimi ninayoitaka, ambayo labda kule Binance haipo, haijakuwa listed, kwa sababu sio coin zote Binance zipo. Kuna coin zingine Binance hakuna. Sawa? Labda anataka Aleph Zero. Hivi Aleph Zero ipo kwenye nani gani? Aleph Zero kweli ipo huko? Okay, basi haina shida. Ngoja mimi ninunue Everdome. Everdome. Hii hapa, umeona? Everdome added by user. Kwa mimi nitagonga hapo Everdome. Umeona? Hiyo. Everdome bado haijawa listed wapi? Haijawa listed nani? Binance. Kwa hiyo hapo nitagonga hapo, itakaa itacalculate, itanionyesha nitapata Everdome ngapi kwa Tether USDT 10. Na hisi unakuwa unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo nikiconnect wallet na ni click hapa. Connect wallet na nikiclick hapa. Maana yake sasa mimi nitakuwa na uwezo wa kugonga na kutransfer zile coin zangu. Sasa kitakachotokea zitakuja tena wapi? Huku kwenye wallet. Itakuwa hapa, maana yake hii ni Binance Smart Chain. Kama ni nyingine, kwa mfano kama coin ambazo sio za Binance, labda za Ethereum. Ethereum mara nyingi huku coin ambayo tunaweza tukija kuinua huku ni moja tu, ni Hex peke yake. Zingine Hex kwa sababu hata Binance haipo. Coin zingine zote ukiona Binance zipo, hauna haja ya kuzinunua huku. Labda wewe mwenyewe kama hutaki, unataka kuzibadilisha. Na ukitaka kwenda kuzibadilisha kuzipeleka sehemu nyingine, be very careful, usipeleke zile coin kama coin. Peleka USDT uje kununulia kwenye masoko mengine ya huku. Mfano, umeona nimeweka Ethereum, sawa. Sasa kama kwenye hii network ya Ethereum nataka ninunue kitu kwenye network ya Ethereum, maana yake mimi nitaenda Uniswap. Sawa? Kwa mfano nataka ninunue Hex, nitakachofanya nitakuja. Kwa hiyo basi kabla ya huku. Kwa hiyo huku tukija tukirudi huku kwenye nani yetu, kwenye Binance yetu, kwenye Binance tena, kwenye yes Binance Smart Chain, Smart Chain hii hapa Binance Smart Chain yetu. Kitakachotokea ili sasa ile Everdome niweze kuiona huku, inabidi tena niende kwenye sehemu nani, kwenye yale masoko ili nije kuiadd huko. Kwa hiyo nitakachofanya, angalia nitakachofanya tena, nafanya hivi. Sasa nakuonyesha na add sio humu ndani, na add nje ya humu. Ngoja ni add token.
Kama itakubali, kama haitokubali haina shida, nitaenda moja kwa moja huko nje. Mimi nitabonyeza hapa chini, natoa, yani natoka humu naenda kwenye browser nyingine ili niweze kwenda ku copy ile nani. Angalia vizuri. Imekuwa very slow. Kwa very slow. Sasa hapa kabla hii haijaisha inabidi ni end hii video. Kwa hiyo nitaenda sehemu nyingine, labda nitaenda Google, nitaandika CoinMarketCap. Nikishaandika CoinMarketCap kitakachokuja ni nini? Itaniletea labda Everdome. Nitaenda kucopy address ya Everdome, nitakuja kuiadd huku tena kama nilivyofanya kwenye nini, kwenye USDT. Kwa hiyo nikinunua kule ile Everdome lazima ionekane kwa sababu nimesha inunua. Na hisi utakuwa umeelewa bosi wangu. Kwa hapa ili video yetu isiharibike. Okay, hiyo imekuja. Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie. Yes, hapa. Ngoja tuangalie. Hapa naogopa hii video isije ika nani. Maana unakuwa na tabia mbaya, unakuta hapa umeshafanya kazi kubwa nusu saa nzima, video inakuja ina cut. Kwa hiyo kitu huwa sikipendi sana. Okay, kwa hiyo hapa utaangalia vizuri. Maana hapa kitu nilichokuwa nataka nifanye, nataka nikuonyeshe na ni copy hii address alafu tena niingize kule address ya Everdome na copy na icopy kutoka kwenye nani nyingine, sio kule. Ngoja ni end hii video ili sije ika corrupt. Manake network hapa naona ni very slow sasa. Lakini nahisi mpaka hapo kidogo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kipo tofauti. Kwa hiyo Binance unaweza kununua kila kitu Binance, lakini huku hauwezi kununua. Ngoja ni stop, nipige stop. Alafu okay, dakika 20.
Nataka kutoka kutoto. Nipe.
Stop, stop, stop. Mpaka sasa hizi ilikuwa haijakata. Tum dum tum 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 tum. Tu, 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 tu.
Sasa unaniuliza swali gani? Tusubiri hapo wewe. Unataka peponi uingie peke yako ndugu yangu.
Noma sana. Naona imegoma kukata, basi haina shida, ngoja tuingie kwenye market cap tuendelee na pidi letu kama kawaida. Ikikubali kukata, hapa inabidi ni stopishe kwa sababu hii ina mtindo wa kusumbua sana.